Na mtazamaji, ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi Mwalimu Frinary Kithinji kutoka mashinani ya Kiambu huwa ndiye ripota wetu wa kujitegemea. Jioni hii anatupa mafunzo tena kiutani kuhusu msamiati wa hospitalini. Tazama.
Leo basi nimebakibandika huku nikibakibandua hadi hospitalini kuweza kuona iwapo daktari anauelewa msamiati wa kazini kwake. Hebu niambie, wewe ni daktari, jina lingine lako ni lipi?
Nisamee.
Daktari pia anaitwa tabibu, sema tabibu.
Tabibu.
Ama pia mganga.
Ati pia mganga.
Pia mganga. Kunacho kifaa ambacho umeweka shingoni pako. Kifaa hiki chaitwaje kwa Kiswahili sanifu?
Hichi naitwa stethoscope.
Kwa Kiswahili je?
Kwa Kiswahili
Sema stethoscope.
Stethoscope.
Stethoscope. Stethoscope.
Stethoscope.
Kabisa. Na kunacho kifaa kingine ambacho pia mnakitumia kuweza kuangalia vifaa vile ambavyo vionekani, yani microscope. Kwa Kiswahili utahitaji?
Si ni microscope tu?
Ya kweli, microscope ama pia hadubini, sema hadubini.
Hadubini.
Kunaye ambaye mnasaidia naye hapa kazini, nurse kwa Kiswahili anaitwaje?
Nasi, si ni nasi tu?
Sema pia anaitwa muuguzi, sema muuguzi ama nesi.
Muuguzi. Nesi.
Kabisa. Kuna sindano ile mnaoitumia kumdungia mgonjwa ili apate dawa kwa haraka. Hicho kijifereji chaitwaje hicho?
Si ni syringe.
Kabisa. Lakini Swahili sasa ni sireji.
Syringe.
Kabisa. Basi mtazamaji wa runinga uipendao ya NTV, leo kama ulivyoona, maswali kidogo ya msamiati wa hospitalini. Nikiripotia runinga uipendayo ya NTV, makala ya NTV Mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, moja kwa moja kutoka kaunti ya Kiambu.